Hi, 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 hi. Welcome to this YouTube channel. Asante sana if you are new here. Kindly touch the subscription button. Hapa chini kuna button ya kusubscribe. Tafadhali subscribe to this channel, utakuwa umenipromote, utakuwa umenitia nguvu. Leo nataka kushare secret number 2 katika maisha yangu, na najua ya kwamba pia ni jambo ambalo limenipa funzo katika maisha na pia kuweza kushape maisha yangu. Sasa hii ni siri kali sana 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 sana. Ni siri hata najua sijaweza kugawa na mtu yeyote hata. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuigawa. Na ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika pale nikiwa katika primary school ama katika shule ya msingi. Pale nikiwa kitu darasa la nane pale, kuna mpangilio ambao walimu waliweza kutupanga katika darasani. Nafikiria waliona ya kwamba kulikuwa na gap katikati ya vijana na ama katikati ya wasichana na wavulana. Kwa hivyo kuna mpangilio fulani ambao waliweza kutoa pale, wakatupanga mvulana wakikaa pamoja na msichana. Sasa mimi niliweza kupangwa tukae katika deski moja na msichana ambaye alikuwa mrembo sana pale darasani. Mrembo sana sana. Nafikiria alikuwa ndiye mrembo sana katika shule mzima. Na kwa hivyo wavulana wenzangu walikuwa wananionea wivu sana na walikuwa wananisemea sana sana. Walikuwa wananiitanisha hata na jina la huyo msichana. Na mimi lile jambo lilikuwa linanikera sana. Hata nikawa wakati tulikuwa darasani, mimi nilikuwa nakaa katika ile desk, sikuwa naangalia mbele, nilikuwa nakaa nikiangalia huu upande mwingine. Ndio wale marafiki zangu wasinichekelee ama wasiniitanishe na lile jina. Nilikuwa naona aibu sana, walikuwa wananichekelea ama sijui nitaiweka namna gani. Walikuwa wananiitanisha na mimi nilikuwa naona ile jambo ni jambo ambayo ni ya aibu kwa sababu sikuwa nataka wanichekelee vile walikuwa wananichekelea. Lakini rafiki yangu lile ambalo sikuwa nafahamu ni kwamba kumbe wivu ndio ulikuwa unawakula. Pengine walikuwa wanatamani iwe ni wao wamewekwa pamoja na yule msichana, lakini sikufahamu lile, kumbe wivu ndio ilikuwa inawakula. Mimi nilifanya upumbavu, nilikuwa hata sitaki kuangaliana na yule msichana, singeangalia mbele, singemwangalia. Nilikuwa nakaa pale darasani na kwa ile kiti nakaa nikiangalia upande ndio at least hawa vijana waone ya kwamba hakuna kitu kama kulingana na vile walikuwa wananichekelea ama wananisemea. Lakini ni jambo ambalo ni siri kubwa sana. Na pengine katika maisha ni jambo ambalo naona sijaweza kuliweza kabisa, ile tunaita kuovercome. Wakati mwingine marafiki watakuchekelea, watakusemea, wataleta maneno wakiona ya kwamba pengine kile kitu ambacho kiko upande wako ni kitu ambacho ni cha dhamana. Pengine ni kazi, pengine ni jambo lolote tu. Marafiki wana wivu. Watu wengine waweza wakawa ni watu wa familia, watu ambao wako karibu sana na wewe. Watakuambia yote kulingana na pengine vile pengine kile kitu uko nacho hakipendezi. Lakini mara nyingi usipogundua huwa ni wivu. Huwa ni wivu.
Ni jambo ambalo sija overcome kabisa, kwa sababu mara nyingi najikutanga katika ile kona pia, na unakuta una shy off na kile kitu ambacho uko nacho. Pengine watu wamenenea vibaya kile kipawa uko nacho, ile kazi ambayo unafanya, unakuta ya kwamba inanenewa ama inasemewa mabaya. Nimepata pia hili jambo sijaweza kuovercome kwa sababu mara nyingi huwa unakuta ya kwamba na shy off, pengine natulia ama nakosa kufanya kutekeleza jambo fulani kwa ajili ya watu wengine. Lakini jambo ambalo niko na ombi kubwa sana ili katika maisha yangu niweze kuliweza. Ni jambo ambalo kwa wakati huu nikiangalia, ningekuwa mwenye ufahamu ama ningekuwa mtu mwenye kuelewa mambo vizuri, ningekuwa wakati mwingi ningefanya huo wivu wao waliokuwa nao wasikie hata vibaya zaidi, kwa sababu singe shy off, kwa sababu hawakuwa wanafanya lile kwa wema. Kwa hivyo pia na katika maisha yako kuna mambo mengi mazuri, pengine ni mke wako, watoto wako, pengine kitu ambacho umebarikiwa nacho, kazi yako, imani yako, kipaji chako, inaweza kuwa ni uimbaji, jambo lolote ambalo uko nalo, hakika hata wale watu wako karibu sana na wewe, mara nyingi waweza wakawa na wivu na ukapata ya kwamba wanakunenea maneno ambayo inafanya usikie kuzimia. Rafiki yangu, usizimie. Huu ulimwengu, hata ama kama maisha haya, nimekuja kugundua ya kwamba kila kiumbe, kila kitu Baba wetu amekiweka katika hali ya kupambana. Lazima upambane katika hali yako ya imani, katika maisha yako, katika masomo yako, kila mahali ulipo. Ukitaka kitu kizuri kiweze kutokea ama upate matokeo mazuri, pambana kabisa. Wacha wenye wivu, Waswahili wanasema wacha wajinyonge. Usisite ama usikose kufanya jambo ambalo linafaa kwa ajili ya wivu ama maongeo ya watu wengine. Barikiwa sana, asanti kwa kuwa pamoja nami, kwa kuweza kufuatilia hilo jambo. Najua ni jambo ambalo pengine litakutia maarifa kidogo na litaweza kukusaidia katika maisha. Barikiwa sana. Ya, ikiwa hili limekupendeza, hapa chini kuna kidole cha kuonyesha ya kwamba umeipenda. Tafadhali ipende. Ikiwa pia unaona ya kwamba yaweza ikasaidia mwingine, kuna mahali hapo ya kuweza kugawa ama kushare, share. Na kama huja subscribe, tafadhali, tafadhali, ni nini ambacho kinakuzuia usisubscribe? Fanya subscription ama subscribe hapo chini. It's free of charge. Utakuwa umeinua hii kazi na utakuwa umeniinua pia. Asanti, barikiwa sana sana sana.